Yes, hii ni JAhctive TV. Asante kwa wewe ambaye tayari ni mwanafamilia katika channel yetu. Asante kwa kusubscribe. Lakini kama bado hujafanya hivyo, hakikisha unagusa alama nyekundu ya subscribe ili uwe mwanafamilia na uwe wa kwanza ambaye utahabarika na taarifa zetu mbalimbali za michezo na burudani na elimu na mafunzo mbalimbali ambayo tunaendelea kuyaweka kupitia channel hii. Lakini kubwa na la zaidi miongoni mwa story ambayo ina trend, kama tunavyofahamu kwamba ligi kuu ya soka ya Tanzania bara katika raundi ya pili imekwisha kumalizika, kila mmoja pia akivuna alichokipanda. Lakini kubwa na la zaidi ni kuhusiana na uendeshwaji ama mwenendo wa uendeshwaji wa mechi kupitia kwa waamuzi ambao wanakuwa wanaendesha mechi hizo ama marefari ambao wanakuwa wanaamua mchezo katika dimba. Imekuwa ni gumzo hususan kwa baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yakionekana yakitendeka, na hii ni hususan kunako klabu ya Yanga wakikiri kuonewa kweli kweli na baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yakifanywa na marefari katika michezo yao mbalimbali ya ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC. Lakini kubwa na la zaidi ni moja wapo ya rafu ambayo alichezewa Yannick Litombo Bangala, rafu ambayo alichezewa na mchezaji wa Coastal Union katika mchezo wa ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC kunako dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha. Limeibua hisia za watu wengi, wadau wa soka, kila mmoja akizungumza, mashabiki wakizungumza kwa namna yake, hata uongozi wa klabu ya Yanga wenyewe wakitoa tamko kuhusiana na sakata hili. Lakini ili ni rafu ambayo alichezewa Yannick Bangala ikaonekana kumuudhi kweli kweli, naye pia akawa anataka kuchukua maamuzi kama ya kupigana na mchezaji mwenzie, jambo ambalo mwamuzi alikwenda kulisitisha na akatoa kadi za njano kwa wachezaji wote kwa upande zote, upande wa Coast pamoja na upande wa Young Africans. Sasa katika hili, Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa Young Africans kupitia mtandao wake rasmi wa kijamii wa Instagram aliposti clip na akaandika, katika kipindi cha wiki moja tu wachezaji wetu wanafanyiwa rafu mfululizo za aina hii, hakuna red card kutoka kwa waamuzi wetu, na sio toka kwa waamuzi tu bali hata kutoka kwa wakubwa wa kamati zilizo chini ya bodi ya ligi na zile za shirikisho, na haitatokea hatua zozote kuchukuliwa hata iweje. Asema wasichoelewa wenzetu, Tanzania hii ni yetu sote na haki itachelewa, ila ipo siku itapatikana. Hicho ndicho amekiandika Haji Manara, na wakati huo pia akiposti rafu ambayo alichezewa Yannick Bangala na mchezaji wa Coastal Union, lakini pia rafu ambayo alichezewa Salum Abubakar Sure Boy ambaye alichezewa pia na mchezaji wa klabu ya Simba beki Henock Inonga kwenye mchezo wa watani wa jadi wa Ngao ya Jamii. Lakini Manara baada ya kuandika hivyo, swala hilo alikuishia hapo. Feisal Salum Feitoto ni mchezaji na kiungo wa klabu ya Yanga, naye alikuja kwenye mtandao wake rasmi wa kijamii wa Instagram akaandika, pole sana mwanangu Bangala, mechi dhidi ya Simba nilibutuliwa na beki Inonga na refari hakuamua chochote. Ni Inonga karudia tena kumbutua Babu Kaju, refa kakausha. Then mechi dhidi ya Polisi tulipigwa mabuti, ni hatari kwa usalama, but mwamuzi hakuwa mwenye kutoa adhabu. Leo tena binafsi nimepigwa buti nyingi mno, but refa hakuwa anawaadhibu Coast. Ikaja hii hatari zaidi, pengine mpaka sasa Bangala asingecheza mpira for 2 season, ingemkalia sawasawa. Refa et katoa yellow katika clear red card. Haikuishia hapo, mwanangu Moloko kalabuti mpaka sasa yuko hospitali na refa hakuona kadi yoyote. Anasema nalisikitikia soka letu la Tanzania, na si kwamba waamuzi hawajui sheria, bali wanafanya kazi kwa mapenzi na klabu pamoja na kufuata maelekezo. God protect us Young Africans players, vita ni kubwa mno. Na hivi ndivyo anaandika Feisal Salum Feitoto. Lakini mara baada ya kuzungumza hayo kwa upande wa Young Africans, ambapo amezungumza Haji Manara na Feitoto, wadau mbalimbali na wachambuzi wa soka wamezungumza, akiwemo Shaffih Dauda ambaye amesema kwa namna ambavyo Yannick Bangala alivyochezewa ile faulo na refa alikuwepo pale, ilihitajika elimu gani kutoa kadi nyekundu kwa Mtenje Albano. Tukio ni la pili kwa wananchi ndani ya mechi tatu hizi ambayo yote anaishia bila hukumu stahiki kutoka kwa marefa. Lakini David Kampista naye alikuja kaandika, ukweli ni kwamba kwa sasa Yanga huwa inacheza mechi mbili kwa wakati mmoja kusaka matokeo, mechi ya kwanza ikiwa ni ya timu wanayocheza nayo na ya pili ni mechi ya mapungufu ya kimaamuzi. Kinachobeba wananchi ni kwamba wameseti standard yao, ukiwanyima penalty wanafunga kwenye open play na kadhalika. Lakini haikuishia hapo, bado wadau wa soka wakaendelea kuandika, akiwemo pia Tunu Shenkome ambaye naye ameandika marefa wanafanya kusudi sana.
Anasema nimeangalia tukio la Yanga kwa Yanick Bangala zaidi ya mara 5, yani hapo alidhamiria kabisa kufanya tukio hilo ambayo si la kiungwana na ingepelekea mchezaji kuvunjika ama kuumia na kukaa nje ya dimba kwa muda. Unawezaje kuacha mpira na kufuata mguu tena kwa kudhamiria? This is too much. Ladha ya mpira itapotea zaidi kwa vitu kama hivi, na ili kusaidia mpira wetu hatupaswi kukaa kimya, tunatakiwa kusema ili hatua zichukuliwe na sivyo kuendeleza ushabiki. Utakuta kuna mtu anatetea hii. Ifike wakati waamuzi wajirekebishe pakubwa na mengine hayahitaji kuambiwa wala kukumbushwa. Lol. Hicho ndicho ameandika Tunu Shenkome. Na wadau wengine wengi wa soka wamefunguka juu ya matukio haya, lakini kwa namna ambavyo unayatazama matukio ambayo yametokea na hivi sasa ligi ikiwa tayari imemalizika kunako raundi 2. Tukio la kwanza lilikuwa ni Abubakari Salum Sure Boy ambalo alichezewa rafu kali kweli kweli na beki wa klabu ya Simba Henock Inonga ambaye alinyanyua mguu kwenye paji lake la uso na pengine ingemletea madhara makubwa, lakini refa alitoa kadi ya njano. Na tukio lingine ni tukio la juzi kwenye mchezo dhidi ya Coast na Young Africans ambapo Yannick Litombo Bangala naye pia alichezewa rafu kubwa kwa kukanyagwa mguu na mchezaji wa klabu ya Coastal Union. Matukio hayo unayazungumziaje? Je, ni sahihi marefa walivyotoa kadi za njano kwa matukio kama haya ama ilistahili kweli a direct red card? Tuandikie maoni yako hapa kuhusiana na matukio haya, nasi tutayatazama na kuyasoma katika stori yetu inayofuata. Lakini kama bado hujai subscribe channel hii, hakikisha unagusa alama nyekundu ili uweze kusubscribe na kuwa miongoni mwa watakaohabarika na taarifa zetu mbalimbali. Hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.